Hey, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, uhali gani hapo ulipo? Bila shaka wewe ni mzima wa afya, tena buheri wa afya. Siku nzuri ambayo Bwana ametupa majira kama haya, tunakuwa pamoja katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Gani za Nyanza juma hili. Nami nipo hapa kwa ajili ya kukupeleka pale ambapo nimekusudia ama kile ambacho nimekuandalia ninakuletea katika dakika 60 za kipindi hiki. AWR Tanzania iwe sikioni mwako, machoni mwako na masikioni mwako, uitazame Hope Channel Tanzania, nawe utaendelea kubarikiwa. Ama kwa hakika siku nzuri ambayo Bwana ametupa majira kama haya, tunaungana tena katika kipindi hiki cha Gani za Nyanza. Na sasa kama ni hivyo, tuanze na ombi ili tuweze kutengeneza mibaraka na njia ya kuenda dakika 60 za kipindi hiki. Mungu Baba uishiye mahali pa juu, Baba wa mbinguni, tunashukuru kwa kutulinda mpaka sasa, hata umetuonekania. Nami hivi leo nikiwa na kwaya hii, Baba wa mbinguni, tubariki, tuongoze mwanzo hadi mwisho wa kipindi, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hivi leo nipo wilayani Chato mkoani Geita. Nipo na akina nane, nipo na akina hawa wanaitwa Samaritan Choir. Hivi tunakutana nao katika moja ya kanisa la Waadventista wa Sabato linalopatikana katika wilaya hii ya Chato mkoani Geita. Karibu sasa tuweze kuungana pamoja na tutaweza kuwasikia Samaritan katika nyimbo mbili mfululizo. Hebu wakatubariki kile ambacho wamekifanya katika masuala haya ya uimbaji. Samaritan, karibuni mtubariki kile mlichokifanya. Narejea hivi punde, karibu.
Mungu wetu ametuweka mawakili wa mali zake, hata miili yetu, akili, nguvu na muda ametupatia.
Yote
Yote yote tuliyopewa katika mikono yetu tuyatende, na kwa uaminifu wote kama mawakili. Mungu wetu ametuweka mawakili wa mali zake, hata miili yetu, akili, nguvu na muda ametupatia.
yote
Yote yote tuliyopewa katika mikono yetu tuyatende, na kwa uaminifu wote kama mawakili. Mawakili, mawakili, mko wapi mawakili? Amkeni sasa, wanatafutwa walio waaminifu katika muda na talanta. Imekupasa kuifichua talanta yako pale ulipoificha. Tumia talanta yako kuangaza nuru yake Yesu. Mawakili, mawakili, mko wapi mawakili? Amkeni sasa, wanatafutwa walio waaminifu katika muda na talanta. Imekupasa kuifichua talanta yako pale ulipoificha. Tumia talanta yako kuangaza nuru yake Yesu. Tengeneza njia zako, kagua nyendo zako, umetumiaje nguvu zako, muda wako ndugu, kutafuta wokovu.
tuwaheri
Tuwaheri, Mabudu Mungu kwa zaka yake na dhabihu. Siku ya ukombozi wetu tutavikwa taji. Tengeneza njia zako, kagua nyendo zako, umetumiaje nguvu zako, muda wako ndugu, kutafuta wokovu. Tuwaheri, tunaomwabudu Mungu kwa zaka yake na dhabihu. Siku ya ukombozi wetu tutavikwa taji. Mawakili, mawakili, mko wapi mawakili? Amkeni sasa, wanatafutwa walio waaminifu katika muda na talanta. Imekupasa kuifichua talanta yako pale ulipoificha. Tumia talanta yako kuangaza nuru yake Yesu. Mawakili, mawakili, mko wapi mawakili? Amkeni sasa, wanatafutwa walio waaminifu katika muda na talanta. Imekupasa kuifichua talanta yako pale ulipoificha. Tumia talanta yako kuangaza nuru yake Yesu. Mawakili, mawakili, mko wapi mawakili? Amkeni sasa, wanatafutwa walio waaminifu katika muda na talanta. Imekupasa kuifichua talanta yako pale ulipoificha. Tumia talanta yako kuangaza nuru yake Yesu. Umejawa mashaka, umejawa wasiwasi, imani yako imepungua, umepoteza tumaini lako, umekata tamaa ya maisha. Tumaini bado liko kwa Yesu pekee, asema njoo upumzike. Tumaini bado liko kwa Yesu pekee, asema njoo upumzike. Umejawa mashaka, umejawa wasiwasi, imani yako imepungua, umepoteza tumaini lako, umekata tamaa ya maisha. Tumaini bado liko kwa Yesu pekee, asema njoo upumzike. Tumaini bado liko kwa Yesu pekee, asema njoo upumzike. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka, mliolemewa na mizigo, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka, mliolemewa na mizigo, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike.
Maisha yamekuwa magumu kila siku, wahisi Mungu amekuacha, pengine wajihisi mwenye dhambi, hata wajitenga na Mungu wako. Thamani yako wewe anaijua yeye, rejea kwake upumzike. Thamani yako wewe anaijua yeye, rejea kwake upumzike. Maisha yamekuwa magumu kila siku, wahisi Mungu amekuacha, pengine wajihisi mwenye dhambi, hata wajitenga na Mungu wako. Thamani yako wewe anaijua yeye, rejea kwake upumzike. Thamani yako wewe anaijua yeye, rejea kwake upumzike. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka, mliolemewa na mizigo, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka, mliolemewa na mizigo, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike. Njooni kwangu nyote mnaosumbuka, mliolemewa na mizigo, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike, hata kama ni mizito yeye ataibeba. Njoo kwa Yesu upumzike.
Asante sana, nimerejea kama nilivyokuahidi. Tumeweza kuzisikia nyimbo mbili mfululizo. Sasa ndio wakati wa kwenda kusikia kutoka kwa kiongozi wa kwaya nini ambacho anataka kutuambia. Ana lake ambalo anataka kutuambia kuhusiana na kwaya hii. Tunataka tufahamu ilianza wapi, inafanya nini na itafanya nini. Ndicho ambacho tunachokitaka kwa kiongozi wa kwaya. Yupo hapa kwa ajili ya kutujuza hali. Karibu.
Kwa jina naitwa Martin Constantini Madaso. Kwaya hii ilianza mwaka 2015 ikiwa kwaya ya vijana, tukiwa jumla ya waimbaji 17. Kwaya hii iliendelea baadaye mwaka 2016 kwaya hii ilihamia kundini ambapo tulitengwa kuwa kundi. Baadaye tuliendelea mwaka 2016 hiyo. Ilipofika mwaka 2017 mwezi wa 11, kwaya hii rasmi tulitengwa kuwa kwaya ya kanisa. Kanisa lilipotengwa basi sisi tukawa kwaya ya kanisa. Kwaya hii iliendelea ikiwa na mipango mbalimbali ya kufanya kazi ya kuhubiri kwa njia ya kufikisha ujumbe kwa njia ya nyimbo. Na hadi sasa tulipo sasa tumefanya nyimbo nyingi ambazo tumeziweka kwenye audio na zingine tayari tumeziweka kwenye santuri muonekano. Malengo ya kwaya. Malengo ya kwaya ni kuhakikisha inaendeleza kazi ya Mungu kwa njia ya kuhubiri kwa njia ya uimbaji. Na tayari tunayo mipango mbalimbali kwa kuhakikisha kwamba tunaendelea kusambaza kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwaya hii iko tayari kuendelea kufanya kazi ya Mungu, na kwaya hii tuko tayari kufika popote pale tunapoitwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na tunapatikana katika mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, mji mdogo unaoitwa Bwanga. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao wako tayari Kutuita kwa ajili ya kututumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Asante, tunawakaribisha watu wote.
Asante sana kiongozi wa kwaya hii kwa kutupeleka na kuifahamu kwaya ya Samaritan vile ilivyo na vile ambavyo basi Mungu amewabariki na kuweza kutekeleza yale ambayo ndiyo yanayotakiwa. Sasa tuende tukaweze kusikia wimbo ambao unabeba album ya kwaya hii. Wimbo utakaousikia, utakaouona, basi ndio unaobeba album hii ya kwaya hii. Karibu uweze kubarikiwa. Kutoka Chato, mimi ni Hussein Karia, naendelea kuwa nawe.
Ninayo hamu kuishi na Yesu maisha haya
Asante sana. Bila shaka wimbo huu umekubariki. Huu ndio wimbo unaobeba album, na sasa mimi ni kurejeshe tu katika mazungumzo ambayo niliyafanya na mwalimu wa kwaya hii, kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, kutoka kwa mwalimu wa kwaya hadi kwa wanakwaya, kikundi na mtu mmoja mmoja wataweza kutubariki sasa katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza, katika mfumo wa makala nikikueleza yale niliyozungumza nayo. Karibu tuweze kubarikiwa. Mtazamaji, tangu awali nimekuambia kwamba nipo na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Samaria lililopo hapa wilayani Chato mkoani Geita, eneo la Bwanga, na hii ni kwaya ya Samaritan, na huu ndio wasaa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Hapa nakutana na mwalimu wa kwaya hii Aaron Whiteson Mwaibasa, ambaye ni mwalimu wa kwaya hii awali. Ananiambia yeye alipata kuimba tangu akiwa mdogo, lakini pia anasema kuimba siku hadi siku kumemfanya kila siku aone mabadiliko ya kuimarika katika kupiga hatua kwenye kazi ya Mungu kupitia nyanja ya uimbaji.
Ya, ninapokuwa naimba vinanipa mvuto, ninapokuwa naimba vinanipa mvuto pia wa kuanza kujifunza zaidi. Kujifunza zaidi maandiko, lakini kujifunza zaidi mbinu mbalimbali za kuweza kuimba ili kuweza kuimba katika ubora zaidi na kuweza kusambaza ujumbe ambao unatakiwa katika maisha yetu ya kiroho.
Hata hivyo, Aaron anasema katika kwaya mwalimu ana jukumu kubwa kuwezesha kwaya kuwa imara.
Mwalimu ana wajibu mkubwa katika kuifanya kwaya isonge mbele katika mambo ya kiuimbaji. Kwa sababu katika kwaya tunakutana na watu tofauti tofauti. Kuna wengine ambao hajawahi kuimba kabisa, lakini kuna wengine ambao wana uzoefu wa kuimba, kuna wengine ambao wanajifunza. Kwa hiyo kuunganisha hayo makundi yote yawe kitu kimoja na tuweze kufanya kitu kwaya iweze kuwa katika uimbaji mmoja, inahitaji kazi ya mwalimu.
Anasema kuwa uzoefu wa kufundisha kwaya ameupata sehemu mbalimbali, ikiwemo katika kwaya mbalimbali, lakini pia kokote alikopitia akiimba, lakini zaidi sana katika kwaya hii ya Samaritan ambayo mpaka sasa anaifundisha.
Fundisha tangu nilipofika huku mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, ndo nilianza kufundisha kwa kujifunza. Lakini kadri ninavyojifunza nimezidi kupata uzoefu kupitia walimu wengine ambao ni marafiki zangu, wananipa uzoefu, nazidi kujiimarisha katika kufundisha kwaya. Kushirikiana kunahitajika na inaleta kitu chanya katika kwaya na katika ujumbe katika kanisa letu, kwa sababu ukifanya wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, kuna wakati utapata challenge fulani ambazo zitakufanya uhitaji msaada sehemu nyingine. Ili kuifanya kwaya iwe bora zaidi, lazima ujifunze pia kwa wengine ambao wanaimba katika ubora zaidi na wamekutangulia katika uzoefu katika kufundisha kwaya.
Naam, tukiwa tunaendelea na mazungumzo yetu haya, hebu tukaweze kubarikiwa na wimbo huu.
Bwana yumo katika hekalu, dunia yote inyamaze. Tulia, tulia mbele za Bwana, kwani yupo hapa. Yanene tena makelele, michezo, tulia mbele za Bwana. Malaika hufunika nyuso, husujudu mbele za Bwana. Nawe umepata wapi ujasiri kushindana naye? Tulia, tuliza kelele, michezo, uingiapo Betheli. Tulia mbele zake Bwana, kwani makelele ni machukizo kwake. Tafadhali, tafadhali usichoche ghadhabu ya Mungu wetu.
Je, wataka kunena kwa lugha? Nena basi ueleweke. Ikiwa utasema kwa lugha mpya tusiyoelewa, neno lako lina faida gani kwa wanaokusikiliza? Badilika leo ndugu yangu, jifunze kumwabudu Mungu. Unenapo mmoja na afasiri, watu waelewe. Mungu hawezi kufanya lolote lisilo na faida kwetu. Tulia mbele zake Bwana, kwani makelele ni machukizo kwake. Tafadhali, tafadhali usichoche ghadhabu ya Mungu wetu. Sogeeni mbele zake kwa kicho, Mungu sio wa machafuko. Tulia mbele zake Bwana, kwani makelele ni machukizo kwake. Tafadhali, tafadhali usichoche ghadhabu ya Mungu wetu. Sogeeni mbele zake kwa kicho, Mungu sio wa machafuko. Tulia mbele zake Bwana, kwani makelele ni machukizo kwake. Tafadhali, tafadhali usichoche ghadhabu ya Mungu wetu. Sogeeni mbele zake kwa kicho, Mungu sio wa machafuko.
Naam, ndivyo ambavyo nimerejea mara baada ya wimbo huo, na mazungumzo yetu yaliendelea, ambapo Mwalimu Watson ananiambia kuwa yapo matokeo chanya wanayoona kupitia wimbo wa Bwana Yuko Hekaluni ambao ulipata fursa kuusikia hivi punde.
Ujumbe wake unashika vizuri. Umependwa, watu wameupenda, lakini pia hata waimbaji pia wanapokuwa wakiuimba wanafurahi kuimba wimbo. Matokeo chanya ambayo tumeyaona, watu ambao wamekwisha kusikia wimbo huu, ukiangalia pia hata kwenye YouTube watu wameusikiliza na wametoa maoni mbalimbali kwamba wimbo ni mzuri na wamependezwa, lakini pia majirani na jamii inayotuzunguka ambao walikuwepo katika wakati wa uzinduzi wa wimbo huu wa albamu hii walishuhudia pia wimbo huu na wengi wao waliweza kujifunza kupitia wimbo huu.
Hata hivyo, anasisitiza kuwa ili kwaya isonge mbele ni vyema kujifunza ili kuongeza ujuzi, hasa walimu ambao wanategemewa na waimbaji wanaowafundisha, ikiwa ni mtu mmoja mmoja, kikundi ama kwaya.
Kitu cha muhimu sana ambacho nakiona ni kujifunza zaidi. Lakini kujifunza lazima tujikite katika kujifunza muziki wa Kiadventista. Kwa sasa hivi muziki wa Adventista umekuwa ukifundishwa katika chuo chetu kile cha Tasuba kule Bagamoyo. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama walimu tukajiunga na hivyo vyuo kuweza kujifunza na kuweza kupata ujuzi zaidi ili kuweza kufundisha kwaya zetu katika muziki ule ambao unastahili katika Kiadventista. Muziki wetu wa Kiadventista wa Sabato ni muziki ambao unatutofautisha na dini na madhehebu mengine, kuanzia kwenye ala ya muziki wenyewe, lakini pia kwenye uimbaji kuna ile midundo ambayo hairuhusiwi katika kanisa letu, midundo ambayo inapigwa katika madisko, katika masehemu ya kumbi za starehe, hairuhusiwi katika maeneo ya ibada. Kwa hiyo lazima tujifunze ni mziki gani ambao hauruhusiwi katika maeneo ya ibada na mziki gani ambao unapigwa katika maeneo ambayo ya disco hatutakiwi kuleta katika maeneo yetu ya ibada.
Bila shaka mweweza kuyasikia hayo. Je, ni upi wito ambao Mwalimu Watson Mwaibasa anautoa kwa waimbaji na walimu katika kanisa la Waadventista wa Sabato? Hapa anabainisha.
Wote tunaweza tukawa na wito katika kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji. Kwaya yetu tuna watu wa rika tofauti tofauti. Ni kwaya ambayo ilianza ikiwa vijana, lakini imeendelea kukua mpaka imekuwa kwaya kubwa ya kanisa. Kwa hiyo natoa wito kwa wengine ambao hawapendi kuimba au wanaimba lakini hawapendi kujiunga na kwaya, wakaweza kujiunga katika kwaya ili waweze kushirikiana nasi katika uimbaji. Lakini sio sisi tu, hata katika vikundi sehemu zingine, katika kwaya zingine wanaweza pia wakajiunga na kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Tupo tayari kwa mwaliko wowote kwenda popote, tupo tayari. Kwa mawasiliano sisi tunapatikana Bwanga, Wilaya ya Chato, mkoani Geita. Kwa muda wote ikitokea kuna mwaliko wa makambi tupo tayari kwenda. Mawasiliano yetu ni 0766 411 734. Kipiga hiyo namba inapatikana muda wote, utaweza kuwasiliana na kwaya hii, lakini pia inapatikana kwa WhatsApp, utaweza kufanya mawasiliano kwa njia ya WhatsApp. Yeah. Lakini pia kwaya yetu inapatikana YouTube kwa jina la Samaria SDA Kwaya, lakini pia tuna page ya Facebook tunapatikana pia kwa jina la Samaria SDA Kwaya, unaweza ukatupata pia huko. Namba ya simu 0766 411 734.
Hivi ndivyo ambavyo nakomea hapa katika sehemu hii ya kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji. Kumbuka tu siku ya leo nilikuwa na mwalimu wa kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Samaria katika eneo la Bwanga lililopo wilayani Chato mkoani Geita. Naam, yamkini umefurahishwa na kile ambacho tumekifanya hapa, na wewe ni mwimbaji ama mwalimu wa kwaya ama kiongozi wa kwaya. Sasa basi, kwa maoni na ushauri tumia nambari hii 0759 00 51 27, 0759 00 51 27. Naam, nikome hapa kutoka kwa mtunzi hadi kwa mwimbaji, kuruhusu mambo mengine kuendelea. Bila shaka umeweza kuyasikia hayo kutoka kwa mwalimu wa kwaya hii vile ambavyo anazungumza, na hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele. Bila shaka mwalimu Watson amekubariki vizuri sana. Sasa kama ni hivyo, twende tukafahamu nani alifika mapema kwenye hii kwaya na nini ambacho kilimvutia kufika hapa na kile ambacho atakacho tuambia, na hata baadaye ataweza kuchagua wimbo ambao anaupenda kupitia kipindi hiki cha Gani za Nyanza na katika albamu hii ambayo naitambulisha kwako siku ya leo. Karibu.
Kwa majina naitwa Mesha Kimashauri, ni mwimbaji wa kwaya ya Samaria, kanisa la Samaria. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninampenda na ninamtumikia kwa njia ya uimbaji. Tangu nilipojiunga na kwaya hii ninazidi kufurahi kwa sababu anazidi kunipigania. Ninafurahi sana kuendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Tangu nilipojiunga na kwaya yetu tukiwa kama kwaya ya vijana mwaka 2015 hadi kufikia hivi leo tukiwa kwaya ya kanisa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Wimbo ninaopenda katika albamu namba 1 kwa njia ya video ambayo tayari kwaya Samaria imesharekodi ni wimbo unaoitwa Mafundisho.
Yako mafundisho na yamesikika kwetu juu ya waliolala. Shetani anawashughulisha walimwengu kwa yasiyo faida, kupamba makaburi, kuweka malumalu na kufanya ibada kwao. Imeandikwa, wanayo heri wasio na miungu mingine. Yako mafundisho na yamesikika kwetu juu ya waliolala. Shetani anawashughulisha walimwengu kwa yasiyo faida, kupamba makaburi, kuweka malumalu na kufanya ibada kwao. Imeandikwa, wanayo heri wasio na miungu mingine. Msijifunze yasiyo na maana, hayo mafundisho ya wanadamu. Hakuna pagatori waendako waliolala katika mavumbi. Wafu hawaishi tena huko waliko, wasubiria sauti yake Bwana. Wale waliolala katika Bwana watamuona Jifunze yasiyo na maana, hayo mafundisho ya wanadamu. Hakuna pagatori waendako waliolala katika mavumbi. Wafu hawaishi tena huko waliko, wasubiria sauti yake Bwana. Wale waliolala katika Bwana watamuona Mungu. Habari ya kuwaweka pema peponi ndugu waliolala. Mafundisho hayo ni ya wanadamu, watumwa wa shetani. Pumzi ya mwanadamu mara ikitoweka, mwili huu yarudi mavumbi. Ni fundisho la shetani kuamini roho za waliolala. Habari ya kuwaweka pema peponi ndugu waliolala. Mafundisho hayo ni ya wanadamu, watumwa wa shetani. Pumzi ya mwanadamu mara ikitoweka, mwili huu yarudi mavumbi. Ni fundisho la shetani kuamini roho za waliolala. Msijifunze yasiyo na maana, hayo mafundisho ya wanadamu. Hakuna pagatori waendako waliolala katika mavumbi. Wafu hawaishi tena huko waliko, wasubiria sauti yake Bwana. Wale waliolala katika Bwana watamuona Mungu. Msijifunze yasiyo na maana, hayo mafundisho ya wanadamu. Hakuna pagatori waendako waliolala katika mavumbi.
Kwa jina naitwa Neema Ezekieli. Kilichonisababisha kuingia kwenye hii kwaya, kilichonivutia, nilifurahishwa sana na nyimbo zao jinsi zilivyo na ujumbe mzuri. Ndio maana na mimi nikajiunga na hii kwaya, nikaona niwe miongoni mwao. Na pia sasa hivi naendelea na uimbaji. Kwanza ninafurahia uimbaji, na pia huu uimbaji unanijenga kiroho pia. Kwa hiyo vijana wote nawakaribisha tujiunge na kwaya. Wimbo ninaoupenda ni Kisima cha Yakobo.
Kusanyikeni watu wake Mungu, kusanyikeni katika Yerusalemu. Njoni mumuone mtu wa ajabu aliyetambua siri zangu. Mahali yeye apatikana ni katika kisima cha Yakobo, na tena yeye yule ndiye maji ya uzima. Kusanyikeni watu wake Mungu, kusanyikeni katika Yerusalemu. Njoni mumuone mtu wa ajabu aliyetambua siri zangu. Mahali yeye apatikana ni katika kisima cha Yakobo, na tena yeye yule ndiye maji ya uzima. Njoni katika kisima cha Yakobo, mnywe maji ya uzima. Njoni katika kisima cha Yakobo mpate uzima. Nyweni maji toka kwa Yesu, hamtaona kiu tena. Njoni katika kisima cha Yakobo, mnywe maji ya uzima. Njoni katika kisima cha Yakobo mpate uzima. Nyweni maji toka kwa Yesu, hamtaona kiu tena.
Wakiwa wamemaliza katika hayo, ndivyo ambavyo tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki cha Gani za Nyanza juma hili, tukiwa tuko pamoja hivi katika namba ya 0759005127 imekuwa ikipokea simu na jumbe mbalimbali ambazo unazituma hapo kwa ajili ya kipindi hiki. Na kama ni hivyo basi, mtazamaji na msikilizaji, mimi nikuambie tumia nambari ya 0759005127. Hii namba unaweza ukaitumia vizuri sana, ukaweza kunipigia simu ukaniambia, hello Karia, nimevutiwa na kile ambacho mmekifanya. Nami ni mwalimu wa kwaya, ni kiongozi wa kwaya, ni mdau wa uimbaji. Kwaya yetu inaitwa jina fulani. Tunawezaje kufikia ama unawezaje kutufikia ili tuweze kufanya kitu kama hiki ambacho kimefanyika? Hapo ndipo ambapo inakuwa ni fursa ya pekee ya kuweza kuungana nami katika kipindi kizuri cha Gani za Nyanza juma hili. Barikiwa hapo ulipo, na nikuambie tu kwamba tulianza na Bwana, hebu tukamalize na Bwana. Mungu Baba uishiye mahali pa juu, tunashukuru kwa ulinzi wako wa kile ambacho umetubariki tangu mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki. Hebu ninapomwacha mtazamaji na msikilizaji, mbariki, muongoze, mlinde ili aendelee kubarikiwa na vipindi mbalimbali kupitia Hope Channel Tanzania, lakini pia na AWR Tanzania. Tunaamini kwamba utatusaidia, hutotuacha, utatulinda kwa ajili ya Mwana Yesu Kristo. Amen. Na mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo mimi nahitimisha kipindi hiki cha Gani za Nyanza juma hili, tukiwa tuko pamoja hapo ulipo unapoendelea kuitazama Hope Channel Tanzania na kuisikiliza AWR Tanzania. Sasa niweke miadi ya kukutana na wewe juma lijalo, kwa kuwa muda si rafiki na wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao utakugonga. Basi sasa tukutane juma lijalo. Barikiwa hapo ulipo, naendelea kubarikiwa sasa.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, mkiwa nayo imani, imani japo kidogo, mngeweza kutamka jambo na likawa. Halitakuwako neno kwenu lisilowezekana, kwa sababu mwakaa katika pendo langu. Natazama mwanamke yule mgonjwa, akasema ndani ya moyo wake, nikigusa tu upindo wa vazi lake, hakika nitapona. Imani ikamponya. Natazama mwanamke yule mgonjwa, akasema ndani ya moyo wake, nikigusa tu upindo wa vazi lake, hakika nitapona. Imani ikamponya. Yesu akasema, nani amenigusa? Maana Ikamponya. Yesu akasema, nani amenigusa? Maana nguvu zangu zimenitoka. Sijawahi kuona imani kama hii, tuwe nayo imani juu ya Mungu wetu. Yesu akasema, nani amenigusa? Maana nguvu zangu zimenitoka. Sijawahi kuona imani kama hii, tuwe nayo imani juu ya Mungu wetu, tuwe nayo imani kwa Mungu wetu.
Hapa mimi nilipo nimeshatekewa, nimekosa mwelekeo. Nitazame wapi? Pote pamezibwa kwa mashtaka ya dhambi zangu. Watu wenye hasira wamenizingira, mawe mikononi wameshikilia, wanataka angamiza roho yangu. Ninaumia, wapi sasa ninaweza kutazama? Niokolewe. Wanataka angamiza roho yangu. Ninaumia, wapi sasa ninaweza kutazama? Niokolewe.
Mtazame, mtazame Yesu, usoni mwake kuna tumaini. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona, anaweza kukuweka huru na mashtaka yote ulonayo. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona. Mtazame, mtazame Yesu, usoni mwake kuna tumaini. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona, anaweza kukuweka huru na mashtaka yote ulonayo. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona.
Ninalolijua nimeshafikishwa kwa hakimu wa pekee anayeitoa hukumu ya mwisho juu ya maisha yangu mimi. Wanaonishtaki wamekasirika, mawe mikononi wameshikilia, wanataka angamiza roho yangu. Ninaumia, wapi sasa ninaweza kutazama? Niokolewe. Wanataka angamiza roho yangu. Ninaumia, wapi sasa ninaweza kutazama? Niokolewe.
Mtazame, mtazame Yesu, usoni mwake kuna tumaini. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona, anaweza kukuweka huru na mashtaka yote ulonayo. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona. Mtazame, mtazame Yesu, usoni mwake kuna tumaini. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona, anaweza kukuweka huru na Mashtaka yote ulonayo, mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona.
Ninachoshangaa anayehukumu namuona kainama chini, andika dhambi na makosa ya washtaki wa dhambi zangu. Macho yangu ninamkazia yeye, ninajua kwake kuna tumaini. Ona sasa hata walonishtaki wametoweka, nimebaki peke yangu na hakimu. Ninashangaa, ona sasa hata walonishtaki wametoweka, nimebaki peke yangu na hakimu. Ninashangaa.
Mtazame, mtazame Yesu, usoni mwake kuna tumaini. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona. Anaweza kukuweka huru na mashtaka yote ulonayo. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona. Mtazame, mtazame Yesu, usoni mwake kuna tumaini. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona. Anaweza kukuweka huru na mashtaka yote ulonayo. Mambo ya dunia hugeuka, uso wake ukiuona. Ni kwa neema tu twaokolewa, ni kwa neema tu twapata uzima, sio kwa nguvu zetu, matendo yetu, ni kipawa cha Mungu muumbaji. Ni kwa neema tu twaokolewa, ni kwa neema tu twapata uzima, sio kwa nguvu zetu, matendo yetu, ni kipawa cha Mungu muumbaji. Kwa kuamini tu tunaokolewa, twafanywa warithi wa uzima wa milele, kama lilivyo tumaini letu, kwa neema yake tunaokolewa. Kwa kuamini tu tunaokolewa, twafanywa warithi wa uzima wa milele, kama lilivyo tumaini letu, kwa neema yake tunaokolewa. Twahesabiwa haki kwa neema yake, hakuna astahiliye kwa matendo yake, bali tumechaguliwa kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi wa Bwana Yesu. Twahesabiwa haki kwa neema yake, hakuna astahiliye kwa matendo yake,